Kadi njoo kwa hisani
Inshallah tuwe hadhiri sasa rasmi. Alhaji Bashir Saleh anamkabidhi mwenyekiti wetu mpya wa SHIWAMATI, Sheikh Ramadhani bin Rashid, Sheikh wa wilaya ya Tabora.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا دعا لله داع. طلع اسمع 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 علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا ودعا لله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت بالإسلام دينا بعد دين الانقطاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi ma sha Allahu la yasuqul khair illa Allah. Bismillahi ma sha Allahu ma kana min ni'mati fa min Allah. Bismillahi ma sha Allahu la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa alim. Ilahuna qad inqata'at asbabun ardiyatu fi nusrati dinik wa lam yabqa illa ikhtiladu ilayka wal i'tisamu bihablika wal i'timadu ala fadlika. Anta hasibuna wa ni'mal wakil. Anta hasibuna wa ni'mal wakil. Anta hasibuna wa ni'mal wakil. Allahumma inna zalamna anfusana dhulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir lana maghfiratan min indik warhamna innaka antal ghafurur rahim.
ya Rab
Birahmatika ya aziz ya jabbar birahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Bihaqqi la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, barakallahu fik.
Mimi nichukue fursa hii ndugu zangu ni kutoleeni shukurani. Kwanza, shukurani za kwanza kwa viongozi wetu wa juu wa SHIWAMATI kwa kuniona kwamba ninaweza nikachukua nafasi hii na kuongoza katika nafasi hii. Nimepata tabu sana kwa ule utarika Sheikh Kabeke kunipisha hapa. Nimepata tabu sana. Huyu ni shekhe mkubwa. Alafu tukirudi kwenye mamlaka yetu ya Kibakwata huku ndo kabisa. Maana yeye ni shekhe wa mkoa. Kama haitoshi ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Sio tu mjumbe wa halmashauri kuu, mteule wa mheshimiwa mufti. Yaani mufti kakaa alafu kaona katika watu ambao wanaofaa kuingia pale na yeye yumo. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekaa kwenye akili ya mufti. Sasa mimi shekhe wa wilaya huku hivi na makamu gani ya kukaa nafasi yake? Nimepata tabu kidogo. Lakini pia hata nilipoelezwa kwamba shekhe sasa hapa bwana utatangazwa hapa. Kaniambia Sheikh Msafiri, dakika chache natangazwa hapa. Kasema bwana sisi tumekaa tumekuteua wewe. Nikamwambia hapana, mimi naomba nafasi hii iwe kwa kiongozi wetu Sheikh Muhammad Mbege. Nikaja nikamwambia Sheikh Muhammad Mbege kuna nafasi ya uwenyekiti wa jambo hili. Shekhe akasema hapana, mimi nakuridhia wewe ndio uchukue nafasi hiyo. Nikamwambia shekhe hapana, wewe hapa, wewe, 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 wewe. Sasa kwa kuwa ni shekhe wangu, nikasema hii ni amri na shekhe wangu kaniridhia, basi ndio mimi nikawa nimeridhia nafasi hii. Takbir. Na nyinyi mashehe zangu tujifunze. Tujifunze, unapokuwa na mashehe zako wewe bado mwanafunzi tu, hata uwe nani. Ukipata jambo basi fika kwanza kwa shekhe wako, muombe ruksa ya hilo jambo, na hata ikibidi basi wewe mpe hilo jambo yeye, wewe endelea kuwa chini tu, ni baraka kubwa inapatikana ndani yake. Kwa hiyo shekhe wangu pia nikushukuru Sheikh Muhammad Mbega kwa kuniridhia juu ya nafasi hii. Na ungeniambia bwana hapana usiichukue, wallahi nisingechukua.
Allah
Singechukua kabisa. Kwa sababu tunayafanya haya mambo si kwa ajili yoyote isipokuwa ni kwa ajili ya kupata radhi za nani?
hadakallah.
Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumekuwa sisi ni wapenzi sana wa maulidi bila hata kuingia katika hii SHIWAMATI wala kwa nafasi hii. Na tumekuwa mbele sana kuhudhuria hizi maulidi bila kutarajia kama itafika siku mimi nitapewa fimbo. Fimbo hii shekhe sio fimbo hii. Yaani kuna vitu ukipewa vinakuwa sio vyenyewe. Ndani yake kunakuwa kuna vitu fulani fulani. Kuna fimbo, alafu kuna kilemba, alafu kuna joho. Ndugu yangu wa Shia hapa anajua kwamba ukipewa kilemba umepewa nini, na wao wana utaratibu wao. Si unaona yeye anavaa kilemba cheupe, hathubutu kuvaa kilemba cheusi, sio makamu yake. Wako watu maalum wa kilemba hicho, na akivaa atashtakiwa na Irani yote, hajafikia huko. Kwa hiyo hivi vitu vina maana kubwa. Na mimi nataka niseme Mheshimiwa Sheikh Kabeke, hata usheikh wa wilaya, mimi nasemaga wazi, mimi sikuutaka. Huu ndio ukweli. Ni ukweli ambao uko, lakini wazee walikaa wakaniomba vikao hasa. Hata fomu yangu haikujazwa na mimi, kajaza mtu mwingine kabisa.
Allah
Akasema sasa sisi wewe tunajaza, sasa utaenda ukatalia huko.
Allah.
Ikajazwa fomu ikapelekwa. Bahati nzuri majina yote yakarudi. Sasa nafanyaje? Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu, wazee wetu wa Tabora inshallah na mashehe zetu wa Tabora wakaungana pamoja kunipitisha, kuonesha kwamba mimi masala ya uongozi huwa hayanipi pressure hata kidogo, na yale tunayoyafanya yote ni kwa ajili ya Allah, wala sio kwa ajili ya kulinda vyeo.
Takbir.
Lakini hivi vilemba hivi vina maana kubwa. Naweza nikasema huu shekhe mimi nilivishwa kilemba shekhe kabla yuko wali mmoja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nyewe mnamjua mzee wetu mzee Abdul Qadir An'am, baba yake na Mahfudh, kwani katika wazee wa cha Mungu sana. Hii historia kuna baadhi ya watu wanaijua lakini hawaisemi. Na mufti kasema kwamba bwana wewe ukiwa na jambo zuri shekhe jisemee mwenyewe, ukisubiria usemewe mpaka kiyama, kwa sababu hasadi zimekuwa nyingi. Sasa hii historia kuna watu wanaijua lakini hawasemi. Tunaswali aljumaa pale Manyema Ijumaa moja, mimi nikiwa khatibu, nimeshuka kuwa kusoma khutba, tumeswali, mzee kapita kasalisha, alikuwa ndio imamu wa msikiti wa Manyema, marhum, alikuwa ni katika wazee wa cha Mungu. Baada ya kushuka tumemaliza kuswali, akanivuta mihrabuni. Mimi sielewi, akanishika mkono akaniombea dua nyingi sana. Kilemba alichovaa yeye kuja nacho msikitini akakivua kutoka mabegani kwake, alafu kisha akanivika. Akanambia wewe utakuwa mtu mkubwa sana katika nchi hii. Akamwambia nashukuru, asante, tukaachana. Kumbe kile kilemba hakikuwa kilemba shekhe. Ndio maana nasema hata hii fimbo sio fimbo. Hivi vitu vina maana. Sikuwa na ndoto ya kuwa shekhe wa wilaya wala kuwa hata shekhe wa kata wala hata kuwa shekhe nani. Mimi nilikuwa mwalimu wa madrasa tu shekhe. Nafundisha madrasa pale. Lakini wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu, kile kilemba hakikuwa kilemba, ndio huu shekhe. Na ndio maana huwa nawaambia hata wale ambao wanapambana nitolewe, wala mimi sina shaka. Nyie pambaneni tu na niko tayari. Yaani sina tabu yoyote kwa sababu hamkunipa nyinyi. Alonipa ni nani? Allah. Sikufanya kampeni mimi. Kwa hiyo nyie endeleeni kupambana, na siku nikitoka nitamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Najua kwamba nimetoka katika yani dimbwi kubwa ambalo nilikuwa sijui kazi niliyopewa kama naweza nikaifikisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Basi uko tuache, naweza nikatoa machozi hapa. Kwa hiyo mimi nakushukuruni sana na ninahisi kwamba nyinyi mliohudhuria hapa wote mmekubaliana na mimi kuwa mwenyekiti wenu wa wasoma maulidi katika mwaka huu mmoja. Mmekubali? Kama kuna watu hawajakubali wanyoshe mkono, mimi nauacha sasa hivi. Sasa hivi. Alafu tumtafute mwenyekiti mwingine hapa. Ndivyo nilivyo. Sijui nimeeleweka vizuri mashehe. Naomba ushirikiano wenu. Nipeni ushirikiano, na ninahisi Mheshimiwa Sheikh Kabeke na mashehe hapa, hichi kikao kama umekimaliza hivi Sheikh, kama kikao kimekwisha fulani, yani kuna vitu vidogo vidogo vilivyobakia. Maana maneno amesema Sheikh Mbega ndio kikao chenyewe, maneno kasema Sheikh Kabeke ndio kikao chenyewe. Yani kama vile agenda zishasemwa, kila kitu kimesemwa na nini, bado tu kitu kidogo tu mgeni rasmi amalizie, habari ziwe zimekwisha.